Mwanamuziki Diamond Platnumz amejikuta katika wakati mgumu mara baada akiwa location akiwa anashuti video ya Ntongoze, project ambayo imeshirikiana ama kushirikishwa na mwanamuziki Rayvanny, CEO wa Next Level Music. Hii ni mara baada ya mashabiki kuwa wengi eneo la kushuti, kitu ambacho kilipelekea kushutika kwa sini kadhaa na sini zingine kugairisha kushuti. What a Love Sarafina kwa Diamond Platnumz, mashabiki wengi walijitokeza time ambayo wanashuti video ya Nitongoze featuring Rayvanny, kitu ambacho kilipelekea watu wakasema hebu ngoja kwanza tugairishe ili zoezi, tutafanya siku nyingine ama kwa wakati mwingine.
Na hata wasingefanya hivyo, ulikuwa unaona wanavyokimbilia kwenye gari, yani wanavyokuja wengi kwenye gari. Aliyoposti ni Stylish, Noel Stylish, ambaye alikuwepo location nafikiri kwa ajili ya kuwa design na nini ya.
Stylish, yes. Kwa dress, yes.
So alivyoposti ameandika he is so blessed. Yani Diamond amebarikiwa kwa sababu ile ni love.
Amebarikiwa. What a love.
Man.
Yes. Hivi kuna ile kwamba kwa sababu hata kwenye kushuti kuna zile security zinakuwepo, au kama labda bodyguards wako ni wachache, like labda hata kuomba msaada, like wale mabodyguard kuja na mabodi wenzake nini, unajua zile.
Sasa wale wanakimbia.
Mimi naona kama ni namna fulani hivi ambayo ingekuwa inatumika sana, ingerahisisha hata kwenye zoezi kama hivyo watu wanashoot watu wakiwa wengi, kwa sababu sometimes wasanii huwa wanaenda na bodyguards wachache, kitu ambacho kinapelekea ndo kama hivyo changamoto.
Na kwa sababu
Sometimes inabidi mgairishe kushoot na vitu kama hivyo, kwa sababu unajua watu sisi sijui ni Watanzania, sijui ndo raia jinsi walivyo, yani kwamba kwenye zoezi kidogo la kutaka wewe mfano uambiwe kaa huku kaa huku, yani watakaa, lakini mkiwa mnaendelea sasa, mnaendelea sasa juu.
no, it's okay. That's love. Watakusumbua. Lakini from what I know, location inakuwaga so watu wengi. Yani ni ile Diamond yuko kule anashoot, wote ndo wanakuja wanashuka kuja kumwangalia. Lakini mara kibao location, unaona location zenyewe za kwao sio kwamba ndo ile watu wanakuwa wengi, sema ile kuambiana.
Ndio ile.
Unajua kuna watu wengine wana love. Mtu anaweza kawa mwenge akaambiwa Diamond anashoot Shekilango akawahi akamuone tu Diamond. Sijui unaelewa hicho kitu.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukakuta wao walikuwa sawa kwenda na hao bodyguards ambao walienda nao, ila watu walivamia location kutokana na taarifa kusambaa kwamba mtu fulani yuko sehemu fulani anashuti. Mimi mwenyewe siku moja nilikuwa kwenye gari hivi nikaona watu wanashuti maeneo ya mawasiliano pale usiku kama saa 3 saa 4 hivi. I was like, okay, I have to see them. So nikawachungulia, yani it's real good.
Yaani kuna kitu fulani kinakujaga, niweza ngoja kwanza nikazuge zuge. Kuna ile kwamba ngoja nikaangalia na shoot nani?
Wajukuu zangu ndawaambiaje kama nitongoze video nilikuwepo location? Nilimuona huyu bwana mimi.
Nilimuona wakati wanashoot. Sasa sio hivyo tukirudi nyumbani. Nyinyi bado mjaona.
Unajua nini?
Unajua nini?
Mondi unamuona kwenye kioo.
Umeona?
Mimi nimemuona live.
Mimi nimeona wakati anashoot, unaniambia nini wewe?
Hii sini mbona ilikuwepo? Sema hii haikuwa hivi. Yaani
Na katika hisini pale unajua umeona paka kavaa vile kwa sababu hivi na hivi. Yaani kitu
unakuwa moja kati ya watu waliokuwepo kwenye team siku hiyo. Lakini sema ni love, mimi naitafsiri kama love.
Yes.
Naitafsiri kama love, though ikizidi unaweza kupata mambo ya magonjwa ya kisukari, maana ni vitu vitamu vitamu.
Inakuwa ni kero. Katika ile clip Diamond anasikika akisema kwamba ndo sijui ni shida kama ni tabu kushoot Tanzania.
Watu wengine wanawezaje?
Watu wengine wanawezaje, wasanii wengine wanawezaje kushoot Bongo, mbona kama imekuwa changamoto kwake. Mimi kwangu mimi sasa nitafsiri kwamba Diamond kama vile ameongea, sijui nisemeje kidogo. Kuna uswahili kidogo.
Haya sasa.
Sasa unataka kuniambia no, unataka kuniambia Diamond video no, unataka kuniambia yani Diamond yani kwa sababu anashoot video ndio nje, lakini nyingi sana anashoot hapa ndani ya Tanzania.
Kumekucha. Kumekucha.
Labda tu aseme labda mazingira walikuwa wanashoot maybe labda ni sehemu ambayo ni kunakuwa na watu wengi, labda angesema hivyo kwa sababu
Hem, tumsikie kwanza anachosema.
okay, kilichozungumzika ni kwamba katika zile purukushani of course walikuwa kwenye gari, mashabiki wapo kwenye madirisha, ni madirisha au vioo wanaweza kusema
Lakini si umemsikia mwenyewe anasema sijui tabu, sijui raha.
tabu raha, lakini mwisho wa siku kaja kusema ni mapenzi tu, umeelewa?
Ni mapenzi, that's love, man.
Ni mapenzi.
Mwanangu Lanka anakuambia things happen. So imetokea, watu wamekuona na wanakukubali.
Hii ya Diamond kusema kwamba ndio tabu ya kushuti Tanzania, wasanii wengine wanawezaje, umeelewa?
Safi.
Kwa mimi nilivyotafsiri sasa kama Diamond tukaongea tu ile kwamba
No, mimi nilichotafsiri nani Charming ni kwamba hajawahi kukutana na adha hizo. Ukianza kuangalia video zake Utaona anafanyia majangwani jangwani huko.
No, ukisema hivyo sasa nisikilize.
Najaribu tu kukuweka sawa maana umeichukua negative na hii si Mondi ya kuwa kwenye hiyo opinion yako.
Kwa sababu ukisema
Ni kwamba yeye hajazoea video za kukutana na watu moja kwa moja. Ukiona ana timu kubwa ya watu, jua hao watu ni timu yake ambayo ameenda nayo kushoot. Kwa hiyo hawezi kuanza kumshangaa. Kama nazungumzia kama baba lao. Uliona baba lao ile? Kile kijiji chote ni yeye alikuwa nacho.
Ni akili alikuwa nacho.
Kwa hiyo hawawezi kumkimbilia, hey, Mondi sijui nini. Yaani hiyo sehemu inaonyesha alienda sehemu ambayo watu hawako kwenye timu yake. Ndio maana imetokea hivyo. Kwa hiyo ni sawa kwake yeye kushangaa. Sijui, hemu muache Simba kidogo hapo.
Yaani hapo najaribu kuangalia kama hiyo inaweza ikaclick kwa sababu Diamond ana video nyingi ambazo kafanya kwenye mazingira public. Kuna ile video na Lava Lava.
Video gani?
Video na Lava Lava, jina sasa la wimbo.
Ambayo yuko na Mbosso?
No, no.
Ipi?
Ile kuna kipande cha ajabu kazidi ubonge ila kwenye bado sana. Muona mazingira yake yale.
Sikumbuki video yake, lakini
Ni mtaani, yani ni mtaani.
ni mtaa.
Hata video ya jamani, hivi wimbo ambao unaanza kuna kama mbwa hivi, mambavu hivi ameshika mbwa nini? Kama no, not kamata.
Mimi hiyo naijua funga geti ya Billnass na Chef Pose. Ndo mambwa, sijui ma pitbull, sijui ma bulldog.
Kanyaga, yes, video ya Kanyaga. Video ya Kanyaga pia iko public. Ila kama ulivyosema huenda labda watu ambao wanakuwepo ni timu yake.
Wanakuwepo kwenye team. Yaani jaribu tu kuelewa hivi, usimchukulie hivyo. Watakuandama Bigi na jaribu kukutetea. Kwa hiyo Bigi hajamaanisha hivyo mnavyodhani. Bigi amemaanisha kwamba hajawahi kuexperience hicho kitu. Na nafikiri ni kwa mara ya kwanza imemtokea.
Hicho kitu.
By the way, amenyoa yale marasta ya Asake.
Yes, nimemuona sasa. Huenda inawezekana ikawa labda ni ametoa kwa sababu washamaliza kushoot maybe.
Eti amenyoa, ametoa.
Ametoa, yes, maana hajanyoa, ametoa zile rasta za Asake. Uasake umetoka.
Utandale umekuwa original.
Hivi Sarafina, Diamond akiwa vile kama ulivyoweza kumuona akishape vizuri nini, akishape nini, umeona kuna kitu tunaweza kikaonekana kikawa ni kizuri kwake. Umeona kama Harmonize this time ananyoa tu punk kawaida, lakini
Okay. Na mimi nilitaka nikwambie, sijui kama itachukuliwaje nikisema Harmonize alivyonyoa sasa hivi, haki ya Mungu ndo napendaga Diamond akinyoa vile. Ndo anapendeza, yani haya madude dude mengine.
Yani Harmonize, yani hata ulivyosema hapo kwa Harmonize, Harmonize imekaa sana, yani ile amepoa sana.
Si ndio? Na unakumbuka au ka style Harmonize alikujaga kutupa kwa mwaka juzi kama so juzi yake alivyokuwa anatuachia kile ki clip cha Mtaje.
Ali.
Kama yuko na live band hivi ndio tukaona, hey, mbona kanyoa kapendeza.
Yes.
Akaja tena sijui akasuka, sijui akafanya nini. Harmonize akisuka, we nini aache?
So unasema Uwasake kama akiutoa tunaweza tukapata kitu kingine kizuri. Kuna kipindi Diamond alikuwaga na ile kawaida tu, ile cutting tu ya kawaida.
Si ndio alipendeza kweli.
Kuna wakati yes ilikuwa hata kwenye video ya Tetema alikuwa vile.
Lakini sema wasanii wanatafuta tafuta utofauti. Si unajua hata wewe?
Na hata kwenye ile style nilimsikia kwenye moja kati ya interview alisema kwamba kulikuwa na kitu anakitafuta, umeelewa? Yeye na mtu ambaye alikuwa kinyozi, I mean. Sasa kwenye kutafuta tafuta wakajikuta wamekosea.
Utofauti huo.
Kwenye kukosea Diamond akasema sasa hii iweke tu kawaida. Ndo ikatokea vile, ila sio kama Toba alipanga iwe vile.
Sema Mondi siku moja aje na kipara kama Pitbull.
Noma. Noma sana. Okay, so hii Sarafina tunamaliza vipi?
Tunamaliza kusema kwamba kama ulikuwa unafikiri love ya wana mtaani imepungua kwa Diamond Platnumz, tunakukumbusha bado wamba wa si ndio?
Imepungua. Mwamba kashindwa kushuti watu wengi.
Yaani love ni kubwa. Love ni kubwa, lakini sijui wale wote kama wanaweza kununua ngoma zake kwenye digital platform, kuzisikiliza, kwenda kwenye show kununua ticket ya milioni 5, lakini love ipo.
Changamoto ndio inakuwa hapo. Changamoto ndio inakuwa hapo.
Trust me.
Yes, mimi naitwa Charming Charles, of course nilikuwa na Sarafina Jerry.